Kutokea Tunduma kwenye huduma ya mtumishi wa Mungu BELLA KOMBO pamoja na ZORAVO Bwana Haruni Raston masaa 20 yaliyopita, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho kimetokea hapo, na kimsingi imekuwa ni ushindi kutokana na hali halisi ambayo imeonekana kwenye tukio hili ambayo limewapata watumishi wa Mungu hawa wakiwa wanatokea Tunduma kwenye huduma ambao walikuwa wakifanya mahali hapo, na hapo walikuwa wakielekea airport kwa ajili ya kurudi mjini Dar es Salaam. Na kwa kumkoti tu BELLA KOMBO ni wamekutana na ajali kimsingi, na hiyo ajali imewakuta yeye pamoja na mtumishi wa Mungu ZORAVO, na kimsingi gari limeharibika, limepigwa vioo kama ambavyo unaona, na vioo vyote vimepasuka upande huo, lakini wote wametoka salama kabisa, na kikubwa zaidi hakuna aliyechubuka, lakini pia ukiachana na vioo kupasuka hakuna kilichowagusa kabisa. Kwa neema ya Mungu wametoka salama, na mpaka muda huu ambao tukio hili lilikuwa limetokea walikuwepo airport kurudi mjini Dar es Salaam. So glory to Jesus one more time. BELLA KOMBO anasema maneno yananikosa, bado nimepigwa na butwa. Yesu yupo na hii ni halisi. Tumeketi katika uvuli wa Mwenyezi na tunasema Bwana ndiye kimbilio letu. Then akaachia kicheko, akicheka huku akiachia emoji za kucheka na kulia kwa pamoja. So what enemy was meant for evil na imekuwa God has turned it around and become good, kwa sababu Mungu ndiye anayetupigania according to Yeremia 1:19, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili akuokoe na kile ambacho adui amekimaanisha. Of course walikuwa wametrend kwenye stories zetu kama Rest Gospel katika wiki mbili zilizopita walikuwa kwenye headlines za what's trending on social networks, na of course by today man imekuwa ni kitu kingine kabisa, kwa maana ya Mungu alichokifanya kimekuwa ni kitu kikubwa, na watu wa Mungu wametoka wakiwa wazima kabisa. Nitakuja na recap tu ya story hii ya juu ya kile ambacho alikisema mtangazaji wa Clouds Bwana Sam Sasari. Ameturudisha nyuma tena kuhusiana na ile post ya Bwana ZORAVO na hiki ambacho kimetokea kwa watumishi hawa wa Mungu. Mimi sifahamu ni nini kimesemwa, lakini catch you for the next time kwenye stories zinazofuata hapo. Tutaluka na hiyo session nyingine ya What's Trending. Na mimi naitwa Isaac Meryz, hii ni Let's Gospel. Don't forget to subscribe on our YouTube channel for more infotainment and gossips, rumors pamoja na habari za uhakika. God bless you so much. Catch you for the next time.